Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii bwana ni kufuatia sakata lile la Diamond Platnumz kufahamika ukweli wa kuhusiana na baba yake mzazi, ambapo hiyo kama nilivyokuelezea ni kwamba Mama Dangote amefunguka ukweli huo baada ya kupigiwa simu na moja kati ya mapresenter wa pale Wasafi FM na kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu Abdul si baba yake mzazi, na pia vile vile yeye alilea mimba tu na alikataa kumlea mtoto, yani alikataa kabisa kumlea Diamond Platnumz, lakini alilea mimba ya Diamond, na ndicho kulea kwa mimba ya Diamond kwa mzee Abdul ndiyo iliyosababisha Mama Dangote kumpa jina Diamond Platnumz kumpa jina la Abdul, na ndio maana Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul Juma Ubini, ambao wa baba mlezi wa ujauzito huo. Lakini babake mzazi kabisa, yani biological father wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange. Salum Idi Nyange ambaye alishafariki dunia ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz akiwa na ndugu zake wengine watatu. Kwa hiyo Diamond ana ndugu watatu kwa baba yake huyo Salum Nyange ambaye si mwingine bali ni Ricardo Momo, kuna jamaa anaitwa Idi Santos pamoja na dada yao mmoja mkubwa. So hicho ndio kitu ambacho kime trend zaidi sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ukipita katika kila page utakutana na habari hiyo hapo. Lakini pia vile vile ni kwamba sasa kitu ambacho kime happen hivi karibuni nikaona nikuletea update hii ni kwamba Zari the Boss Lady ambaye ni moja kati ya mababy mama wa Diamond Platnumz. Ni kwamba mababy mama pia wa Diamond Platnumz ili swala linawahusu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukizingatia ni swala zima la ubini, ile surname wanayotumia kwa watoto wao, ambayo kwa mfano kwamba tukitolea mfano kama Hamisa Mobetto ni kwamba aliamua kumpa mtoto wake D Dylan jina la Abdul kama vile kumwenzi babu yake, yani baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kumbe yule pale sio babu halisi wa Diamond, sio babu halisi wa Dylan. Kwa hiyo jina lile la Abdul amempa tu jina la Abdul, lakini yule mzee Abdul mwenyewe siye mzazi wa Diamond. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Hamisa. Lakini kwa upande wa Zari sasa ni kwamba Zari amempongeza Diamond Platnumz. Kuna kitu amekisema, yani naweza kusema hivyo kwamba Zari ameleta kama utani fulani hivi, kuna ujumbe ameuandika kwa Diamond Platnumz, lakini ujumbe huo hajaandika katika page yake yeye mwenyewe official Zari the Boss Lady, lakini ametumia page ya mwanae, page ya mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Princess Tiffah, kwamba katika kupitia page ya Princess Tiffah, kwa sababu ukisema kwamba Princess Tiffah ndo ameandika hivyo tutakuwa tunasema uongo, kwa sababu Princess Tiffah sidhani kama sasa hivi kweli ana uwezo wa kutype na kuandika vitu kama hivyo na kufuatilia nini kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kupost katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini ile page ya Princess Tiffah inakuwa managed au ina vitu vyote vinavyopostiwa mule, anayeposti ni Zari the Boss Lady mwenyewe. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Latifa ni kwamba Zari ameandika ujumbe kwa Diamond Platnumz kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi ya kwamba Diamond Platnumz amefahamika babake mzazi, na pia vile vile ni kwamba hata watoto wake pia itabidi majina ya ubini yabadilike. Kama zamani walikuwa wanaitwa Latifa Abdul, Latifa Nasib Abdul, lakini sasa hivi itabidi sasa wabadilishe waitwe Latifa Salum Idi Nyange. So kutokana na hilo basi ni kwamba tumepitia page ya Princess Tiffah Instagram ambapo tumekuta picha tatu mfululizo zimepostiwa at the same time, ambapo picha hizo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Latifa wakiwa wapo katika chumba cha Diamond kile cha nguo, yani tunaona pale masnika ni kama yote, yani hiki sio chumba cha nguo, hiki ni chumba cha sneaker tu. Yani kuna sneaker kibao, yani raba za kutosha pamoja na kofia zipo humo. Kwa hiyo ni kwamba Diamond alikuwa amevaa kama vile sare sare fulani hivi na mwanae huyo Princess Tiffah, na walipiga picha hiyo. Sasa pale ni kwamba katika ile picha sa caption iliyoandikwa pale ndiyo imeleta kidogo utata, ambapo imeandikwa kwamba papa, alafu akaweka pale emoji ya mtu na mwanae, alafu akaandika pale Nyange and na Nyange, akiwa anamaanisha kwamba Nyange na binti yake, yani mzee Nyange na binti yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni ukoo wake unaitwa Nyange, yani ukoo wa Diamond Platnumz, yani ukizingatia au ukifuatilia babake mzazi kabisa biological father ni Nyange wanaitwa. Kwa hiyo Diamond anaitwa Nasib Salum Idi Nyange, hilo ndo jina Halisi kabisa la Diamond Platnumz kulingana na babake mzazi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo katika page ya Tiffah ni kwamba Zari ameandika hivyo kwamba Papa and Papa Nyange and na Nyange, kwa hiyo ikimaanisha kwamba yani ni mzee Nyange akiwa na binti yake. So comment ni nyingi sana katika hii picha. Ni kwamba hii picha bwana imepostiwa kwa takriban kama masaa 4, lakini tayari ina comment 1509. Ambapo watu wengi sana wamefurahishwa na kitu kama hiki ambacho kinaonyesha kama vile Latifa alikuwa kama anataniana na babake. Sasa kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyu anaitwa Salum Shakapea ameandika kwamba Latifa Nasib Salum Idi Nyange kwenye ubora wako. Yaani anamaanisha kama ametaja jina full name la Latifa. Kwa hiyo kama Latifa sasa hivi wakisema kwamba afuate sheria, aandike, atumie jina ambalo ni la babake halisi kabisa, atakuwa anaitwa Latifa Nasib Salumu Idi Nyange. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mjukuu wangu love from Babu Nyange. Huyu hapa kuna page sasa hivi tayari zimeshafunguliwa. Hii ni page ambayo imefunguliwa, inaitwa Idi Salum Nyange. Sasa huyu mtu ambaye anajiita Idi Salum Nyange huku Instagram ni kwamba amekuja kuandika hapa kwamba mjukuu wangu love from Babu Nyange. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba tayari mzee Nyange mwenyewe ameshafariki, lakini watu tayari washafungua page wanajiita Nyange. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Happiness, ameandika kwamba msalimie Zari Nyangeta, wamempa kama nickname sasa hivi. Ni kwamba Latifa anaitwa Nyangeta, mjukuu wa Nyange. So kuna mtu hapa anaitwa kichwa cha Google OG akaandika kwamba Tifa Idi Nyange. Kuna mtu hapa akaandika kwamba huyu anaitwa Girl akaandika kwamba The Nyanges, The Nyanges family, akiwa anamaanisha kama vile familia ya Nyange. Kwamba ni kiukweli ni kwamba watu wengi sana wamekuja wamecomment sana kumuita, wanamuita sasa hivi Latifa Nyange kwa sababu ndo jina la ubini wa baba yake mzazi. So ni kwamba mwingine hapa amekuja na yeye pia ameandika kwamba huyu anaitwa Mam Hijabu ameandika kwamba Latifa Nasib Nyange, kwa mjukuu wa mzee Nyange Cute T Nyange. Huyu anaitwa Mrs Nurat ameandika hivyo. Kuna mtu akaja huyu anaitwa Mishi West ameandika kwamba Nyange oye. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi bwana ni kwamba kama vile kila mtu sasa hivi amekuwa ameli accept, tunaweza kusema hivyo, au amelikubali au amekubaliana na matokeo, kwa sababu huwezi ukapingana na mama mzazi. Kwa sababu siku zote wanasemaga kwamba mama ndiye ambaye anafahamu mtoto ni mzazi halisi, yani baba halisi anajulikana na mama, ni mama ndo anajua kwamba huyu mtoto ni wa mtu fulani, na mama siku zote asingiziwi mimba. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba watu wamekubaliana, kwa sababu huwezi ukampinga Mama Dangote kama ndo amesema kwamba yule si baba yake, baba yake mzazi anaitwa Salum Nyange ambaye ameshafariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Basi watu wameshakubali na sasa hivi Diamond, kwa hiyo it means kwamba hataitwa tena Diamond, hataitwa tena Nasibu Abdul Juma, bali ataitwa Nasib Salum Idi Nyange ambaye ndiye jina la ubini halisi kabisa. So na pia vile vile kuna update nyingine ambayo nimeshakuletea kuhusiana na issue nzima ya kwamba mzee Abdul ameamua kwamba kusema kwamba kwa vile wao wamemkataa na kusema kwamba mtoto si wa kwake, basi aache kutumia jina lake, yani Nasib Diamond Platnumz aache kutumia jina la Abdul Juma, yani ile Nasibu Abdul Juma ifutwe, ibadilishwe na aitwe kwa hiyo kwa jina hilo ambalo ni jipya la Nasib Salum Idi Nyange. Na pia vile vile ni kwamba amesisitizia kwa kusema kwamba iwapo kama Diamond ataendelea kutumia jina lake basi atamshtaki. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, mambo yamekuwa mazito kweli kweli, lakini wanasemaga kwamba sometimes jina linabeba destiny, na labda uweze jua labda jina limekuja na bahati sana kwa Diamond. Sasa je, akibadilisha na akijiita Salumu Idi Nyange mambo yatakuwaje? Weka maoni yako katika comment section kuhusiana na swala zima la Tiffah au Zari kuandika hii issue ya kujiita Nyange, kumuita Latifa Idi Nyange. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.